Tukipitia changamoto nyingi sana. Lakini leo I can proudly say kama mwenyekiti, chama chetu kina viongozi katika mikoa yote ya Tanganyika ambao wamechaguliwa kupitia mikutano mikuu ya chama, sio kubambika. Kuna vyama vinasema vina viongozi wanachukua watu 10, 20 wanajikusanya, basi wewe mwenyekiti, wewe katibu. Sisi wamechaguliwa.
Sana baba, ongea, inauma baba, ongea baba, inauma, wanatuumiza.
Pole mama, pole pole. Sasa haya ndugu zangu waandishi wa habari, naeleza kwenye historical perspective ili mujue how painful this process is. Watu wasije kafikiri hili jambo ni jambo jepesi tu linazuka. Miezi 22 usiku na mchana, viongozi hawalali, wanachama hawalali, wanapigana kukipanga chama kuanzia vitongoji. Vyama vingine vyote sivizungumzii, vitazungumza wenyewe, nao wanajua uzito wa jambo hili. Kwa hiyo leo tunapozungumza chama kipo, ni kweli chama kimesukwa upya na tuna viongozi kuanzia mitaani, vitongojini. Tunafika kwenye uchaguzi. Ikulu ya kwanza ya wananchi ni serikali yake ya mtaa ama serikali yake ya kijiji, ndio mahali maisha yake yanakopangwa. Kwa watu ambao tunaamini katika demokrasi, ni haki ya msingi ya watu wanaohitaji kuipata katika maisha yao ya kila siku. Inawezekanaje viongozi wa chama kimoja na serikali yake wanapora haki za wale watu? Au na vitongoji, mmesikia hapa ndugu waandishi wa habari, viko vitongoji 63,886 nchi nzima, sio jambo dogo. Alafu nasikia anatoka kiongozi anasema wa CCM anajisifa, anasema sisi wapinzani hawakuwa na wagombea, sisi tulikuwa tunawagombea wote nchi nzima. Wewe una serikali yote, umejibebesha kwa laana wabunge wote, madiwani wote, halmashauri zote, una vijiji vyote, una vitongoji, viongozi wa vitongoji wote, una mapolisi yote, serikali yote na mashirika ya umma. Unakuja kumfunga mwenzio kamba asiweze kupigana. Wewe una unfair advantage, alafu unajigamba badala ya kuona aibu. Yaani Chama cha Mapinduzi badala ya kuona aibu kupambana na vyama vya upinzani ambavyo havina fedha, havina vitendea kazi, havina magari, watu wanajitolea, wao wanalipwa kwa kodi zetu, bado wanaweza wakasimama eti wanajigamba wamepita kwa 100% wakati dunia nzima inaona wakiengua watu wetu.
Amina baba, amina.
Haya mambo yanauzi.
Sana tu baba, sana.
Wanaolia ni wengi, na wengi wanalia wanasema, mwenyekiti, tujitoe kwenye uchaguzi huu.
Hapana.
Tulia. Wengine wanalia wanasema hapana, tupambane mpaka damu ya mwisho.
Sana, hiyo ndio.
Sisi kamati kuu yetu tulikaa kikao cha kamati kuu mjini Mtwara tarehe 6 mwezi wa Machi mwaka 2024, na likatoka azimio la kamati kuu ambalo tulilicommunicate kwa umma kwamba tushiriki uchaguzi huu pamoja na mapungufu yote, kwa sababu tumekipeleka chama hiki kwa zaidi ya miaka 5, miaka 4, hakina mwenyekiti mmoja wa kitongoji, hakina mjumbe mmoja wa serikali, na chama cha siasa bila wawakilishi kwenye vyombo vya serikali kinakuwa irrelevant. Wananchi na matamanio yao. Ukienda Bunju kule Kawe, watu wanaokaa mtaa wa Bunju A sijui wanatamani wawe na mwenyekiti wao wa kusimamia maslahi yao na rasilimali zao katika eneo lao. Sasa sisi taifa tunaratibu tu jambo hili. Action ya jambo hili iko chini kwa wananchi wenyewe, kila mmoja kwa eneo lake mahalia.
Tulijitahidi kwa kadiri tulivyoweza kuweka wagombea wengi maeneo yote. Hatukuweza kufika 100%. Lakini wastani kwa mitaa ya mjini kama jiji la Dar es Salaam tuliweza kusimamisha zaidi ya 94% ya mitaa yote ya jiji la Dar es Salaam. Kuna baadhi ya majimbo ya Dar es Salaam tulisimamisha 100% kama Kibamba. Hawa wahuni hawa eti wanaweza kutuambia leo CHADEMA hawa viongozi wetu wakawe sikawe nyie, kwamba eti Kawe ni mitaa minne tu eti ndio ambao wameweza kupitisha wagombea wake. Wanaogopaje ushindani wa haki? Na wanaingua watu kihuni kabisa. Ukimsikia waziri wa TAMISEMI, kamsikiliza viongozi wa kina Makala, kina ukimsikiliza Chimbi, mnaogopa ushindani na vyama ambavyo hata nyenzo havina, lakini vina nguvu ya Mungu. Bado tunasema tunataka watu wetu wote walioenguliwa warejeshwe kupigania. Mwaka 2019 tulijitoa katika uchaguzi ule baada ya kwamba zaidi ya 90% ya wagombea wetu walikuwa wanaenguliwa. Tukaconsult, tukaamua tujitoe. Safari hii hatujitoi. Tutakwenda nao kimlalo mlalo mpaka tufike safari yetu. Rai yangu kwa viongozi na wanachama wa chama chetu maeneo yote waliopo, kila eneo lina mazingira tofauti. Matatizo yaliyoko Kilimanjaro ni tofauti na matatizo yaliyoko Mbeya, ni tofauti na matatizo yaliyoko Dodoma na mambo kama hayo. Lakini sisi katika kuandaa wagombea kwenye sehemu ya mijini tulikuwa tuna wastani wa asilimia kuanzia 75 kwenda mpaka 90 na kitu kwa upande wa mijini Tanzania nzima. Kuna maeneo obviously yalikuwa yako low zaidi, lakini yale maeneo makubwa ambayo ndio ngome za CHADEMA. Lakini tumeona uenguaji usiofuata kanuni, usioheshimu kanuni, usioheshimu uhuni. Kama ndugu zangu, sijui kama mnanielewa maana uhuni.
Tunakuelewa sana. Tunakuelewa sana.
Yaani unashindwa kuelewa watu wazima kabisa, wanawake nyumbani kwao, wanaume nyumbani kwao, wanaweza kwenda kufanya kazi za kihuni kwa kiwango kile. Na niwaambie kitu kinachowalinda. Alikuwa anazungumzia katibu mkuu Mheshimiwa Mnyika hapa. Kuna kanuni ya 50 ambayo wameitunga wa watu. Unajua mtumishi wa umma mahali kokote anakofanya kazi ya umma anapaswa kusimama katika misingi ya kweli na haki. Hawa majamaa yametengeneza mpaka kanuni ya kuwalinda wale watumishi wanaobaka demokrasia. Kanuni ya 50. Sikilizeni maneno ya hii kanuni ya 50. Ndio msingi wa machafuko yote haya. Haya mimi nayaita machafuko. Sikilizeni kanuni inasemaje. Msimamizi wa uchaguzi, msimamizi msaidizi wa uchaguzi, msimamizi wa kituo, wajumbe wa kamati ya rufani au mtumishi yeyote wa umma aliyehusika na usimamizi wa uchaguzi hatawajibika kwa jinai au madai au kuchukuliwa hatua zozote za kinidhamu au kiutawala kwa jambo lolote alilolifanya au kuacha kufanya kwa nia njema wakati wa kutekeleza majukumu yake chini ya kanuni hizi. Kwa hiyo hii mijitu hii ambayo imewaumiza wananchi kwa kiwango hiki, imekidhalilisha taifa, imeumiza maisha ya mama zetu, baba zetu, kaka zetu kule chini.
Kwamba ubatili wote huu unaofanyika unalindwa na kanuni ya 50. Hawawezi kuchukuliwa hatua yoyote, hawawezi kufukuzwa kazi, hawawezi kushtakiwa, wamelindwa na kanuni. Hii nchi gani? Hata kwenye nyumba zetu za ibada viongozi wetu wa kiroho wanafanya makosa, ni ubinadamu, na wana taratibu zao za ndani za kuchukuliana hatua pale kitu kimekosewa. Hata sisi wote ni binadamu, lakini hawa watu wanajipa umalaika kwamba ukatili wowote, wafanye jambo lolote, mradi tu walikuwa na nia njema. Kuna nia njema gani katika uchaguzi huu? Sasa ndugu zangu, nimesema kwamba hii ndio msingi